Khayroon Kid.
Hivi kwa nini baba sijamuona muda mrefu na hakuna mawasiliano yoyote kwetu? Ni kweli baba anaweza kuitenga familia yake? Haiwezekani, kuna kitu. Wacha nimpige simu. Baba hauna huruma, mbona umetutelekeza nyumbani? Mimi na mama mekuwa pamepoza, hakuna pa kutizama, kila pahali ni kiza. Sisi sote ni wazima, japo umetupuuza.
Mwanangu nafahamu wapitia hali gani, ila japo salamu tutakiane amani. Hata minahamu nirudi kwangu nyumbani, nzito sana damu mewakumbuka jamani. Upaswi kunilaumu, mefanya hivi kwa nini? Nisingeweza kudumu nikibakia nyumbani. Sijahepa majukumu, lakini nimejihami. Ndoa ilikuwa ngumu kwa sababu ya uchumi.
Tafadhali niambie, utarudi lini nyumbani? Moyo wangu utulie, nami niwe na amani. Au wapenda nilie kila mara na huzuni, au wapenda nilie kila mara na huzuni. Rudi baba nitulie, basi kuwa na imani.
Usinilize na mie, e mwanangu wa moyo, naomba uvumilie, nitarudi karibuni.
Naomba unieleze kwani sababu ni nini mpaka ikupendeze kutokubaki nyumbani. Mimi kipi nijifunze kutoka kwenu jamani? Kaeni muyamalize kwangu ishe huzuni.
Usihuzunike sana, baba yako na kujali. Kawaida kukwazana mnapokuwa wawili. Kwa sisi watu hakuna aliyekuwa kamili. Takueleza kwa kina kwa nini nasema hili. Kuna muda nilikwama, ilibadilika hali, kazi yangu lisimama, nikawa sina shughuli, ningali nimeshika tamaa huku nikitafakari. Hapo zikaanza lawama, ubishi na ujeuri. Mama akanidharau, kuniona si chochote kabisa, akasahau na mazuri yangu yote. Kwa mithali na nahau, majina yote anite, nikaona angalau nitoke nikatafute, nitoke nikatafute.
Mama kasema kabisa ni kama ulivyosema, alikufanyia visa na amani kukunyima, hadi kakosa hamasa na nyumbani kutuhama, ila amekiri kosa, aomba yako huruma. Na mimi ninakuomba tena kwa niaba yake, rudi urejeshe nyumba, mechoka kuwa mpweke.
Wallahi nimefungua kifua na moyo wangu, kwamba nimesharidhia kurudi nyumbani kwangu.
Moyo wangu umetulia, nimefurahi babangu, nilikuwa naumia na kupatwa na uchungu.
Basi nyamaza kulia, nakupenda mwanangu.
Baba nakupenda pia, na kuombea kwa Mungu. Allah akupe Mazuri na kila yaliyo mema, kila chako kiwe kheri na cha kudumu daima.
Amina, Mola kubali, tujalie usalama. Haya mwanangu mzuri, rudisha simu kwa mama.